Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mambo.
Baba.
Assalamu alaikum.
Ngaga.
Mambo.
Ya. Ngaga.
Maji. Okay, inshallah.
Habari ya asubuhi. Kwa niaba ya Hongwe Primary School na kwa niaba ya mwalimu mkuu Mr. Hussein na BOM na wazazi wote na watoto na walimu, tunashukuru sana kwa sababu kupitia kwa Abu Shuraim tulipata kisima na tayari tumepata maji, na hayo maji yamekuwa kwa manufaa sana kwa shule, kwa sababu shule yetu ni ya watoto walemavu na shule hii ina shughuli nyingi sana ambazo zinafanyika tukitumia maji. Kuna usafi wa hao watoto, kuna usafi wa nguo zao, kuna kupikia, kuna kusafisha. Kwa hivyo haya maji yamekuwa ya muhimu sana na tunashukuru sana kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na shinda hapa ya maji, lakini sasa tunashukuru ya kwamba hiyo shinda imefika kikomo. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Mungu ambariki Abu Shuraim kwa sababu ya kufikiria Hongwe Special School na kutuletea maji. Mungu ambariki sana. Kwa hivyo sisi tumeshukuru, mmetufanyia kitendo ambacho hakitasahaulika katika mawazo yetu.
Okay, sawa sawa. Inshallah.
Hata leo tumeipiga asubuhi na imetusaidia.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Lamu na tumerudi kwa minajili ya kuja kuangazia mradi wetu wa kisima, mradi ambao umekamilika alhamdulillah, na mfadhili wa mradi huu ni ndugu yetu wa kutoka Mombasa ambaye hataki kutajwa jina lake. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Na maji haya yatatumika katika shule hii ambayo kwa jina inaitwa Hongwe Special Unit. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wa shule hii ambao ni walemavu. Na hii ndio lugha ya kueleweka tukisema walemavu, na hatumaanishi kuwa tunawadharau au tunawadunisha, isipokuwa ndio lugha ya kueleweka. Na hata nyinyi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tukisema walemavu mmefahamu ni watoto wa aina gani ambao watakokuwa wanatumia maji haya. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awape afya na awatatue watoto hawa ambao Mwenyezi Mungu amewapa kasoro hii kwa hikma zake. Mwenyezi Mungu hafanyi jambo ila yuwafanya kwa hikma zake. Hatusemi kuwa Mwenyezi Mungu amewadhulumu. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu yoyote. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, ni tofauti na wanadamu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kisima hiki kitakuwa ni kisima cha 121.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.